Mtazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania. Napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha tena katika kipindi hiki ukipendacho cha Mimi na Tanzania. Na leo hii tumefanikiwa kuwa na wale wenzetu wanaojulikana kama bloggers. Ni mitandao ya kijamii ambayo sasa hivi imeendelea kukua kwa kasi sana, tuseme duniani, ambapo imeweza kufanya dunia kuonekana kama kijiji. Na Tanzania ni nchi mojawapo ambayo mitandao hii ya kijamii inakuwa kwa kasi sana. Na kama utakumbuka mpenzi mtazamaji, wana mitandao hii ya kijamii walianza wachache, lakini sasa hivi imekuwa mingi sana. Saa ingine mazagazaga, saa ingine tunaita wanajamii mitandao ya ukweli. Lakini ninachokumbuka mimi na kutokana na takwimu tulizonazo, wana mitandao kama Michuzi, Issa Michuzi, tunaye Majid Mjengwa, Shamim na John Bukuku walikuwa ni wana blog wa mwanzo kabisa ambao waliweza kuanza libeneke hili na kuliendeleza hadi leo hii, na wengi wetu tukiwa tunaiga upande huu na kule, lakini kuna mambo mengi ambayo Watanzania wangependa kujua. Na leo hii nimefanikiwa kuwapata watatu wao wakiwakilisha wana mitandao wenzao, na si wengine bali ni Majid Mjengwa ambaye atatutajia blog yake, ninaye John Bukuku na vile vile ninaye Shamim ambaye pia atatutajia blog yake. Moja kwa moja nianze na Bwana Majid Mjengwa. Nashukuru sana kwa kuweza kuwa nasi hapa pamoja kwamba umetokea mbali Iringa kwa ajili ya interview hii. Labda ujitambulishe, blog yako inaitwa nini, ilianza lini na ina maana gani tukiongelea kitu blog, mitandao ya kijamii kwako ina maana gani?
Asante sana Hoyce, nashukuru sana mimi pia kupata fursa hii. Kama ulivyosema natokea Iringa. Iringa na Dar es Salaam karibu kilomita 500. Ni mara chache sana kuja Dar es Salaam na kufanya vitu kama hivi.
Mbali.
Na naishi Iringa mimi na familia yangu, nafanya kazi katika eneo la elimu, hususan elimu ya watu wazima. Kitaaluma mimi ni mwalimu, lakini kwa takriban miaka 20 sasa na zaidi nimejikita pia katika tasnia ya habari. Mjengwa Blog ndio jina la blog ambayo naimiliki. Imeanza tarehe 19 Septemba 2006. Sasa ni miaka 5 imetimu. Ni mmoja kati ya watoto wangu na watoto wanne sasa huyu ni watano. Kitu ambacho nimekipenda na nafanya hivi katika wakati wangu wa ziada. Mjengwa Blog ni jukwaa la watu kukusanyika, kutoa maoni yao kwa uhuru kabisa, na ni blog ambayo haifungamani na upande wowote. Na nafikiri hicho kimetokea kuwavutia watu wengi. Hakuna rangi ya chama, kuna rangi ya taifa, ya bendera ya Tanzania. Kama una jambo lina interest ya taifa, karibu. Lakini kama una jambo ambalo linahatarisha maslahi ya nchi, na katika uhariri wangu naweza nikaliweka pembeni. Basi ni blog huru na imekuwa hivyo tangu tulivyoanza 2006.
Hongera sana Bwana Majid Mjengwa. Kwako John Bukuku, tuambie blog yako inaitwa nini na ukiambua blog kwako ina maana gani hasa?
Ya, kwanza mimi naitwa John Bukuku, nimekuwa mpiga picha wa kujitegemea wa magazeti mbalimbali hapa nchini na nimefanya kazi kwenye kampuni ya Clouds Entertainment Limited kwa muda mrefu tu kama miaka 8, lakini baadaye niliamua kuanzisha blog yangu, na blog hii ni blog ya matukio mbalimbali kwenye masuala ya burudani, kwenye masuala ya kisiasa, kwenye masuala ya jamii, kwenye masuala ya biashara, kwenye masuala ya mitindo pia. Tunafanya kazi hizo. Kwa hiyo ni blog ya kupasha matukio mbalimbali ambayo yametokea kila siku. Na labda kitu kingine, blog kwangu ina maana kwamba ni chombo ambacho kinaweza kutoa mawazo yangu ninayoyafikiria, lakini pia kinaweza kikaleta mawazo ya watu wengine karibu na jamii. Ukizingatia kwamba mitandao ya kijamii sasa hivi inaunganisha dunia kuwa pamoja. Tukio ambalo nitaliweka leo kwenye blog yangu sasa hivi, kwa muda huo huo dunia nzima inakuwa inaona. Yeah.
Sasa swala zima hapa sasa ndo linakuja kwamba mambo mnayoyaweka ni muhimu sana. Mnawasiliana na watu, ni pamoja na kubadilisha mawazo ya watu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo utakacho kipost pale mtu anatakiwa kuamini. Saa nyingine tunaamini hizi blog kama tunavyoamini Biblia kwamba alichokisema Mjengwa kipo, kwa sababu tumekuwa tukifuatilia habari zenu. Sasa tunataka tujue hapa kwamba mnapofanya hivi mnakuwa mnaweka mawazo ya Watanzania mbele au ya wasomaji wenu Ama mnaweka mawazo ya kwamba blog yangu ipate habari ya kwenda ya kuruka, lazima turushe habari leo?
Mimi nafikiri ni swali zuri sana Hoyce. Inahusu, sioni tofauti kubwa sana kati ya mitandao ya kijamii kama una blog na kuchapisha gazeti. Kwa hiyo nafikiri mmiliki wa blog anapaswa kuzingatia ile miiko ya kimaadili katika tasnia ya habari na mawasiliano. Kwa maana hiyo basi ndio maana hutakiwi kila anayetoa maoni yake yaingie bila kuhaririwa. Mimi ninachokiangalia mara nyingi ni maoni yanayotolewa, je, yanagusa faragha ya mtu? Mtu anataka kuandika kuhusu wewe Hoyce, lakini kuna mambo mengine ni ya binafsi yako wewe na hayo hutakiwi kuyatoa yakaonekana kwa watu. Lakini kuna mambo ambayo yana public interest, yana maslahi ya kijamii. Ni heri kusubiri kuliko kupublish, kuchapisha kitu ambacho una mashaka nacho. Mimi huwa na kanuni moja, hisia yangu tu ikiniambia kwamba kuna tatizo labda hapa, nikipata mashaka kidogo tu naacha kupublish hicho kitu, kuchapisha, na bora nijipe muda ya kutafakari. Yanatokea makosa ukafanya, sisi ni binadamu, ni kitu cha kawaida, lakini ni haraka sana unatakiwa uombe radhi au usahihishe lile kosa, lakini unatakiwa umakini kama ilivyo kwenye kuchapisha habari. Nataka tu nikwambie Hoyce, blog kama ya Bukuku na kwangu na wengine, mabloggers wengine ambao blog zao zinatembelewa na watu wengi, unaweza ukajisahau umekaa na laptop yako ukafikiri uko wewe na laptop, lakini kuna watu 6,000 au zaidi wanaangalia. Sasa ni zaidi ya gazeti la wiki linalotoka kila wiki kwa wasomaji wake. Kwa hiyo wale watu kama walivyosema, unaweza ukawabadilisha mawazo. Sasa tunapokuja kwenye masuala ya dini na mengine ambayo ni ya kijamii, ukaleta mgongano wa kijamii kama haupo makini. Kwa hiyo nafikiri uangalie, blogger yote aangalie kwamba anachokifanya kinaweza kuathiri jamii pana.
Labda Bukuku, watu wanatembelea kwenye blog yako ya Fullshangwe, labda unapata watu wangapi tuseme kwa wiki?
Kwa mwezi apungue watu 60,000 mpaka 50,000.
60,000, 50,000. Na wewe Majid?
Na mimi nitakupa mfano tu wa tukio la juzi la msiba, kifo cha Rejia Mtema lililotokea hivi majuzi tu. Niliangalia kwenye Google Analytics. Katika saa moja inaonyesha ile kisayansi kabisa watu 600. Katika saa nyingine moja katika jioni Marekani, wenzetu wengi wanaokaa nje ya nchi kuna tofauti nyakati, watu 900. Sasa kwa siku moja 24 hours zaidi ya watu 10,000. Sasa unaona hapo impact yake namna gani watu wanataka kufuatilia leo matukio kama alivyosema Bukuku. Wakati huo huo zile zama za kusubiri gazeti kesho zimeanza kupungua. Pengine tutakuja huko kwamba leo watu wanataka kufuatilia moja kwa moja, na hata Tanzania Kiilula huko Iringa kuna watu wana simu ambazo zina access internet.
Zina internet.
Sasa tunakokwenda huko hii masuala ya mitandao ya kijamii yatakuwa na nafasi kubwa. Kuna hofu kwenye vyumba vya habari sasa hivi. Ule ukiritimba, ile zama zile za kwamba sisi ndio newsroom, chumba cha habari, sisi ndio tutakuja kuja na habari kesho, zimekwisha. Sasa baadhi yao badala ya kuona kwamba ni fursa ya wao sasa kujifunza zaidi, kuwa wabunifu, wanajaribu kutafuta namna ya kudhibiti. There's no way ya kudhibiti tena mabadiliko haya ya teknolojia. Kwa hiyo mimi nafikiri habari sasa hivi watu wanataka ziwe moto moto, na kwa maana hiyo mwandishi wa habari wa gazeti anatakiwa mbunifu. Badala ya kuandika Rejia Mtema amepata ajali ya gari jana, fanya analysis, fanya uchambuzi katika kile ambacho Mjengwa amekiandika kwa ufupi, wewe tafuta engo nyingine ya kuchambua, watu watasoma. Mimi nafikiri blog sio mbadala wa magazeti, bado watu wanataka kusoma magazeti, lakini kama unaripoti kile ambacho Mjengwa blog ameripoti au Bukuku, hawatasoma, lakini tafuta engo nyingine.
Ni kweli. Na Bukuku, tuongelee suala la miaka 20 ijayo ya mitandao ya kijamii.
Ya,
Blogs tunaiona wapi?
ni kweli kwamba miaka 20 ijayo blog zitasonga mbele sana na pengine zikaja zikapanuka zaidi, zikaja ni website ambazo Ulaya ndo zinatamba sana sasa hivi. Kwa hiyo huenda pia website zikaja nyingi sana na zikawa na nafasi yake, unaona, kupasha habari. Lakini bado mimi nafikiri kama uandishi wa habari za kuchapisha, kama utaamua kujirekebisha, labda kufanya vitu fulani fulani, kuboresha vitu fulani fulani, bado gazeti ni muhimu tu. Mtu atasoma gazeti kwa sababu Ulaya website zipo, lakini bado magazeti yanachapishwa na watu wananunua. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na hofu, ni haja ya kufanya maboresho tu na kwenda kusonga mbele.
Watu wakitaka kutoa habari, nataka nirushe habari katika blog hii na hii na hii, Watu wanawafikiaje? Wanaenda kwenye blog tu wanaomba, au kuna sheria ya kutuma habari? Habari iweje? Maana watu wanasema, unaambia mtu peleka kwenye blogs habari zako, utakwambia inatumwaje? Kwanza unaomba, unafanyaje habari ya blog na ya kupeleka kwenye magazeti yanafanana? Kama mimi natuma kitu kama press release leo, zinafanana? Kuna tofauti? Tunataka labda guidelines za kwenye blog, nini ambacho mnahitaji kupata habari iweze kutumwa?
Kwa sababu blog ni mtandao wa kijamii, mimi nafikiri uzuri wa masuala haya hayamfanyi anayeleta habari kwanza apitie chuo cha uandishi wa habari. Mimi kama mhariri ndo natakiwa nione kwamba imekidhi vigezo, lakini inampa mtu uhuru wa kuandika hata kwa lugha ambayo haieleweki vizuri, lakini ndicho anachotaka kusema. Sasa watu wajadili kwamba Kiingereza chake sio kizuri au Kiswahili chake kizuri, lakini ujumbe umefika. Kwa hiyo blog inatoa fursa ya watu kuandika kile wanachokifikiria, ili mradi tu amtukani mtu, analeta maoni yake, na mwingine ana uhuru wa kuto kuandika jina. Ukipeleka gazetini lazima uonyeshe jina lako, wewe ni nani. Lakini blog wanasema anonymous, mtu tu ambaye anasema mimi sina haja ya kuandika jina, lakini wewe mhariri umeona kwamba ni maoni tu ambayo hayana madhara yote, yaweke hewani. Na imechangia, kwa taarifa yako tu, na Bukuku ni shahidi katika hii tunafanya tuko wote, vitu vingi vimefanyika kupitia kwenye blog ambavyo watendaji sasa hawezi kuficha. Unajua mhariri leo au mwandishi unaweza ukamwambia bwana, chukua kiasi hiki au twende tukanywe soda tumalize hii jambo. Lakini jamii ikisema tu ipeleke kwenye blog tatu, ukija kwangu mimi naweka. Na ikishaweka tayari watu wanamuuliza anayehusika, bwana, kuna kitu nimekiona Bukuku Fullshangwe au Mjengwa blog namna gani? Kwa hiyo imeongeza pia nafasi ya demokrasia, watu kueleza na pia uwajibikaji. Nimeona mimi mwenyewe pale Mikumi kulikuwa na bomba la mafuta linavuja, na mimi nikapiga picha, nilipoweka haikupita wiki moja wakaanza kufanya ukarabati, kwa sababu ile kimazingira inaathiri viumbe hai katika mbuga ya wanyama.
Kwa hiyo kifupi, nyie ni familia moja, bloggers na vyombo vya habari vingine, hata kama pamoja kwamba ina mambo ya jamii, hata magazeti na yenyewe yanaongea.
Ni familia moja, ni sahihi. Mara nyingi tu nimetumiwa simu kwamba naweza kutumia kitu fulani, mhariri sasa anasema naweza kutumia kitu fulani ambacho umekiandika katika blog, naweza kutumia picha fulani. Hakika ni familia moja, hakuna ushindani, isipokuwa tunaweza kutafuta njia ya kuweza kushirikiana ili kuboresha sekta zote mbili.
Labda pia niongeze kitu hapo. Yaani unajua blog zimesaidia sana pia hizi printing media kupata habari. Kwa sababu ni kama tumekuwa kama source. Kwa sababu kuna mtu mwingine anasema na habari zangu hizi, nataka kusambaza kwenye blog mbili au tatu, basi anapeleka kwenye blog, blog zinarusha.
Yeah.
Sasa wahariri au waandishi wa habari wakipita kwenye blog wanakuta kuna habari ambayo anaona ni nzuri kwa akiandika. Kwa anaichukua. Wengine anakupigia simu, bwana kuna habari fulani nimeona kwenye blog yako nahitaji kuchukua. Unamwambia okay, chukua. Mwingine anaichukua lakini ana recognize kwamba bwana hii habari imetoka kwenye blog ya Fullshangwe au ya Mjengwa.
Yeah.
Lakini mwingine anachukua anakaa kimya, hasemi.
Yeah, hiyo ndio tatizo.
Anajiona kana kwamba ameandika yeye.
Hiyo inaitwa nini kwenye journalistic?
Mimi imenitokea juzi gazeti moja, sitaji jina. Nilikuwa nasoma tu usiku gazeti la kila wiki, nikamwambia mke wangu, hii habari mbona ilianza vingine, lakini kuanzia paragrafu ya pili ni ya kwangu, iliandika kwenye mtandao, na mwisho akaweka paragrafu nyingine ya kwake. Kwa hiyo mimi nasema ukitaka kukopi kitu basi ukikopi vizuri chote, lakini ukianza kuingiza vitu vyako mwenyewe unaifanya inakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo labda ingekuwa ndio ushauri wangu kwa mtu kama. Kwa hiyo ni sahihi anachosema Bukuku, maadili yanatakiwa yatumike hata hapo, kwamba unasema kwamba hii ni Fullshangwe au Mjengwa blog au Michuzi blog, ndiko lipo.
Ushauri kwa serikali, kuwepo sheria ya kuwa na blog, kila mtu kuibuka na kuwa na blog, na baadaye blog nyingine zinakosa maana. Mnalizungumziaje hili na mnawaambia nini serikali inayowatizama?
Mimi nafikiri ni jambo muhimu kwa sababu kila kitu kinakwenda vizuri na kinafanyika vizuri endapo kitakuwa na utaratibu. Kwa utaratibu ukiwepo ni jambo zuri, jambo zuri kwetu pia tunaona kwamba itakuwa ni jambo zuri. Kama vilivyo vyombo vingine vyote ambavyo vinafanya kazi waandishi wa habari. Kwa hata sisi ikiwepo sheria ambayo inatutambua rasmi, sisi kwetu ni heri, ni jambo zuri na tutaipongeza sana serikali.
Lakini mmeenda kwenye wizara husika, labda kama umoja wa wana bloggers, maana najua waandishi wa habari wana ile media ni MCT, alafu wana Tanzania Editors Forum, wana Tanzania Journalist, wana magrupu yao ambao wanakutanaga wanazungumzia mambo kama ya nyie kama bloggers.
Kwanza nikwambie Hoyce, mimi nimekaa kwenye media miaka 20. Moja ya vitu ambavyo nimejifunza Waandishi wa habari ni kama nyumbu. Nyumbu akishambuliwa kwenye kundi ni mmoja, wanakimbia, alafu mita 100 tu wanageuka wanamwangalia mwenzao anayeliwa na simba. Tofauti na nyati. Sasa hilo ni tatizo. Unajua waandishi wa habari hawana hata trade union, chama cha wafanyakazi. Umeshawahi kusikia chama cha wafanyakazi waandishi wa habari?
Waandishi wa habari
Ni watu walio mstari wa mbele sana kutetea watu wengine. Lakini inapofika wao maslahi yao ni watu ajabu sana kwamba hatuko kwenye hilo la kujipanga wenyewe. Sasa kwenye point yako hiyo ni kwamba serikali inatakiwa ndio itafute, naungana pia na Bukuku, namna gani nzuri ya kuweka taratibu za kutambua uwepo wa bloggers katika jamii, social media.
na bloggers.
Lakini kusio na restrictions za kuwafanya wasifanye kazi yao kwa uhuru. Na mimi naamini jambo zuri katika jamii, blog ambazo zinakubalika zitajionyesha tu kwamba hizi zinafanya kazi nzuri.
Kuna blog nyingine ukifungua unashangaa kama kweli anayemiliki blog anaelewa lugha, anaelewa kuna watoto wadogo, anaelewa kwamba hii blog kama haimgusi yeye itakuja kumgusa mjukuu wake, na tutakuwa very responsible siku moja kujibu maswali ambayo hata mahakama kuu itashindwa kutujibia. Mnalizungumziaje swala la comments?
Yani, ni kweli kwamba kuna watu ambao wanatuma maoni bila, niseme labda sijui, bila kufikiri kwamba kile wanachokituma ni kitaelewekaje mbele ya jamii. Lakini uzuri ni kwamba yale maoni, ile blog imesetiwa, yale maoni lazima yaje kwangu mimi, niyapitie, nijiridhishe kwa maoni haya yanafaa kwenda, ndipo niweze kuarusha hewani. Lakini kama ni maoni ambayo naona nina mashaka nayo, hayana sababu ya kwenda, una delete pale pale.
Unafanya the same ndio mjengo.
Kuna maadili ya kijamii ya kitaifa ambayo tunafahamu tofauti na wenzetu wa Ulaya na Marekani. Kwa hiyo kama blogger mwenyewe unaweza kupublish, uangalie hiki kitu kinachozungumzwa hapa huko Ulaya na Marekani huenda kingekuwa kitu cha kawaida hata watoto kuona, lakini sisi jamii yetu ambayo ndio tunaitumikia hiki kitu haiko hivyo.
Haiko hivyo.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye uzuie. Lakini nafikiri kuna watu wako desperate ambao wanaanzisha blog hazipati watembeleaji, wanaamini kwamba hiyo ndio njia za kufanya blog zao zipate watu, lakini kumbe mwisho wa siku watu wanazipuuza pia, wanaamka wanaona kwamba haziwasaidii.
Wanaamka.
Kwa hiyo watakwenda kwenye kilicho bora.
Tumalizie na swala la matangazo. Watu wanavyowapa labda matangazo wanatumia vigezo gani? Mnapataje matangazo? Kwa sababu sasa hivi tunaona kuna blog nyingi, ukifungua blog first page yote ile ni kama vile ni banners. Fanya hiki, tembelea hapa. Saa nyingine na sisi tunasaidiwa kutangaziwa vipindi vyetu, lakini mnakutana na, niongeleni changamoto, sio changamoto definitely, lakini ni kitu gani ambacho kinawafanya nyie mnapata tangazo fulani? Ni kutokana na ujumbe mnaotoa, maudhui, watembeleaji, vigezo gani ambavyo wanatumia watoa matangazo?
Labda nichangie kidogo hapo. Kwenye swala la kupata matangazo, niseme kwa mfano, unapoandika habari za kibiashara labda za kampuni fulani, let's say kwa mfano mimi ninao labda ninao Vodacom, wameweka tangazo wananisaidia, wananipa hela, lakini nimekuwa naandika habari zao mara nyingi. Unaandika leo wamefanya hiki, leo wamefanya hiki, leo wamefanya hiki. Kwa namna moja ama nyingine, kutokana na ule ushirikiano wenu, wanatambua mchango wako unaowapatia kuwatangaza. Kwa maana hiyo wanaona ni muhimu wa kusupport ili uweze, kwa sababu sisi unatumia internet, unatakiwa kuingiza bando ili uweze kupata mtandao. Kwa hiyo ili uweze kufanya kazi zako, ndio maana wanatoa matangazo ili kukusupport ili uweze kufanya kazi zako bila matatizo yoyote na uweze kumove hapa na pale kutafuta habari. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo inafanya watupe matangazo, kwa sababu wanaona kabisa kwamba unaandika habari zao, unawasupport na wao wanatoa support kwa namna moja.
Nasema you pat my back, I pat yours.
Changamoto, nakubaliana na maelezo yako. Changamoto Hoyce ni sisi bloggers ambao tuko kwenye periphery huko kando kando, tunaonekana tu wa shamba fulani hivi, hata tukija mjini hapa.
Sio kweli Majid.
Sasa ukija hapa wasema na hii blog ya Iringa nayo vipi? Tunafanyaje sasa jamani? Kuna tatizo kwa sababu mimi naweza nikafanya yote anayofanya ndugu yangu Bukuku ya kuweka habari za kampuni fulani au shirika fulani, kwa kweli nafanya kabisa, lakini unakuta unapeleka maombi Tunakutana wapi sasa? Huko Iringa, Kihesa, tutakutana mtu wa Dar es Salaam mbali. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo. Tungependa sisi bloggers wa nje wa pembeni, hao wanaotoa matangazo watu waone pia tunaweza tukawasaidia katika kuwafanya watu watambue wanachokifanya, na ni njia nzuri pia ya kusaidia watu wa vijijini nao habari zao zikasikika, kwa sababu mimi habari zangu nyingi zinakuwa za huko Pawaga na sehemu nyingine ambazo tunatembelea na wako vijijini.
Na wana vijiji wengi, Watanzania wengi wako vijijini.
Kwa hiyo wangekuwa wanatusaidia pia kuweza kumudu gharama. Vinginevyo natakiwa uwe na uvumilivu kweli kuweza kumudu kuwa na blog ukiwa Iringa au Mtwara.
Sasa tumeungana na bidada, ni mwanadada mashuhuri ambaye anajulikana sana katika tasnia hii kwa muda mrefu na ndo kati ya waanzilishi wa blog ambao nilitaja mwanzo, ilikuwa inajulikana kama Daotwaya, anaitwa Shamim huyu, lakini kwa sasa hivi ana blog yake. Tunataka moja kwa moja atuambie aliamuaje kuanza hii blog na inaitwa nini na inahusu mambo gani? Mtu akisema blog ya Shamim ni ipi? Shamim, karibu sana na tuambie.
Shukran sana. Nashukuru kwanza kunialika kwenye Mimi na Tanzania. Blog yangu mimi naitwa 820 Fashions. Hiyo blog kwanza, kama mwanzo wake nilikuwa na duka langu mimi linaitwa 820 Fashion, nikasema niwe na fungua blog. Actually baada ya kumuona Michuzi anaweka news, nikasema okay, mimi sio mtu wa news sana. Wakati huo nafanya Dawati, nilikuwa nafanya vitu vingi actually kama ni lifestyle, naweka mapishi, urembo hivyo. Kwa hiyo nikasema napenda fashion, wacha nijikite kwenye fashion. Kwa hiyo nikaamua kuchukua hiyo 820 zaidi ya kuweka vitu vya dukani kwangu, nikasema nitakuwa nazungumzia kuhusu fashion, nini kinaendelea duniani, nini kinavaliwa, nini kimepita muda wake. Basi ndo nikaanzisha blog, nikawa naweka hivyo vitu. Moja ya matukio niliona ambayo ni kila wiki ambayo mimi kama Shamim huwa nahudhuria, cause nisingejikita kwenye madisco, sio mwendaji disco kwa sana. Nikasema kitchen party, okay, napitaga mashughuli hapo kila siku. Nikasema nitakuwa naweka vitu vinavyohusiana na kitchen parties na harusi na fashion shows kwa ujumla. Kwa kifupi ni matukio ambayo yanahusisha zaidi wanawake.
Wanawake wengi wa Tanzania kwa kweli, kila ukizungumzia blog tatu kubwa ambazo zinahusu mambo ya fashion, jina lako linakuwa la kwanza. Unafaidikaje na hii blog yako?
Okay, nachofaidika nacho sasa hivi nina sponsors, makampuni makubwa like kampuni ya simu. Kuna Vodacom wananisponsor na our Serengeti kupitia kinywaji chao cha Baileys wananisponsor, na sasa hivi nina kampuni ya benki kubwa hapa mjini, NBC Bank, nao ni sponsors wangu. Mbali ya hao kunisponsor na maduka wa madogo madogo. Kutokana nilikuwa natangaza duka langu, watu wakaona duka langu linakuwa, then wale wajasiriamali wenzangu wadogo wenye maduka yao waka wananiletea matangazo yao. So nawatangazia na wajasiriamali wenzangu ambao wana maduka.
Na wengi wao ni wanawake.
Yes, na wengi ni wanawake, sure.
Tuongelee kitchen party. Labda nataka Shamimu aje anifanyie kitchen party yangu, asimamie, aonyeshe mavazi, unakuja kuonyesha fashion, unaonyesha vyakula, unaonyesha shughuli yenyewe ilivyofanyika. Na vile vile labda saa nyingine unatoa ushauri kutokana na jinsi unavyotembelea kitchen party nyingi. Kuna malipo yote yanafanyika?
Yeah, kwa sasa hivi zamani walikuwa wakiona sababu wanahisi mimi najua kila kitu, sababu wanaona naenda kwenye shughuli nyingi. Mwingine anaweza kupiga, naomba ushauri, niambie rangi ya mwaka huu ni nini? Au sasa hivi ni shauri nivaeje, fundi gani niende? Hivyo basi, kwa sasa hivi nikienda kwenye event ya mtu wanatakiwa wanilipe mimi, wanilipe ili mimi niweze kukava event nzima. Ila wale wanaokuja kwa hiyo hiyo inakuwa ni part of package. Mtu ambaye nampeleka kwa fundi na tunachagua rangi, namchagulia sare. Maana siku hizi kwenye kitchen party watu wanavaa sare za vitenge ya. Kwa hiyo namsaidia kuchagua hadi mwisho tunakava shughuli na naiweka kwenye blog yangu. Kwa hiyo anakuwa analipia.
Yanakuwa kwa ni kiasi gani kama vile nataka sasa unifanyie kitchen party?
Ina range, inategemea na ukumbi ni wapi na kuja hapo na kama muda gani. Unajua kuna wengine wana program ndefu sana. Lakini kuna wengine wana program fupi. Kwa hiyo ndio maana hata mwenyewe ili kuepukana na changamoto mimi kushinda kwenye maukumbi kila siku, nimejipangia nitakuwa nachukua red carpet, yani red carpet watu wakiwa wanaingia, nitachukua keki yako, bi harusi alivaa nini na ile zawadi wanazopewa ili kuonyesha watu wengine kwamba bi harusi siku hizi tumpe zawadi gani, yani katika kuwasaidia wengine waweze kufanya kitu ambacho kipo sasa hivi kwenye dunia sasa.
Shamim, blog yako ni ya fashion sana kama ulivyosema tayari. Tanzania na fashion unaizungumziaje? Utaifa unaupa nafasi gani katika blog yako? Mila na desturi, mavazi ya uasilia na urembo wa asilia.
Unatuambiaje kuhusu hiyo?
Kuna kitu tunapungukiwa. Yes, na kila siku napiga makelele, jam fashion hii imetoka, watu wanavaa hivi. Sasa nikasema kila siku huko. Alafu still nikaona wakati nafuatilia hao kina Beyonce, kina Rihanna, kina Mama Obama wamevaa kitu kikitenge. Yeah. Kwa hiyo nilivyoona wale wameweza kuvaa, nikasema kwa hiyo kama hichi kitenge kinavaliwa huko, sasa naona ile fashion ina come back to Africa. Nikaanzisha lebo inaitwa B2A as Back to Africa, kwamba watu fashion, all the fashions zinakuja back to Africa, ambayo Africa ni sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo nilichofanya nikahamasisha watu tuwe tunavaa vitenge. Sasa hivi unaona nikahamasisha kwamba mtu anaweza kuvaa kitenge ofisini, kama mimi hapo unavyoniona nimevaa kitenge na nimependeza.
Na umependeza sana.
Yaani natamani hata shuleni ile uniforms baada ya kuvaa marangi moja watupe kazi, tunawashonia watu watoto ile ya nursery kitenge, tunawekea tu zile nembo zao na ni ya kitenge kimoja kwa ujumla. Kwa hiyo yani hiyo nahisi nasaidia sana kuendeleza asili yetu na utamaduni wa Tanzania kwa kupitia kitenge is Back to Africa Lab. Na nimeona matangazo na nikavutiwa, nikasema ya kama tumefikia huku ni mwendo mzuri. Naangaliaga na kitu kingine nawekaga wa Nigeria, naendaga kwenye website zao, naweka mila zao, wana harusi zao, wana kitu kinaitwa traditional wedding, wanavaa kikwao, na yani najaribu kuonyesha kwamba wenzetu wana mila wanaziendeleza hivi mavazi yao. Na watu kama wa wapi Uganda wana ile nguo zao zile, sijui zinaitwaje, jina limenitoka. Ya, kwa hiyo nakuwa natamani na Tanzania tunavaa nini. Kwa hiyo ninachozungumzia hapo, sijui nimeona kuna madesigner wakubwa kina Lamini Sawe,
Kina Linda Sawe,
ya, na yule Merinho, ya ndo nimemsikia.
Merinho ya.
Naamini ni madesigner wakubwa wa siku nyingi, wana experience na Tanzania, watakuja na kitu kizuri zaidi. Na wish kitenge kanga iwe ni sehemu ya vazi watakaloliandaa.
Mila na desturi zetu.
Yeah.
Fashion imekuja, wanasema ni now it's a global village. Kinachotokea sasa hivi Marekani, dakika mbili tunacho hapa. Unalizungumziaje hili katika kuzuia watoto kuingia katika mambo ambayo wao wanaona ni fashion, kwa sababu wakifunga wanaona ni fashion. Kama ametoa kwa nini mimi nisivae? Hilo unalizungumziaje?
Okay. Katika kila fashion ninazotoa, mnapendaga sana kuandika kichwa cha habari changu. Na kichwa cha habari naanzisha na kwamba like inakuwaje hii? Yaani mimi mwenyewe naonekana kama nastuka. Au naweza nikaweka picha nikaguna, nikaweka tu kwenye ile headline nikaandika kwamba hii yani kama ina utata. Mimi kama mimi sipendagi kutoa comment mie mwenyewe au kuelezea kitu, sababu napenda ile tushare na watu. Kwa hiyo mimi nikiguna pale, so nataka niwasikie. Mimi ndio nimeona mimi kama Shamim, lakini je, jamii inaonaje? Kwa hiyo nikiguna napendaga kusikia comment, naachia watu comment zao waongelee. Hata mimi waga nachangia kwenye zile comment. Yani tunakuwa tunaongelea ile kitu.
Shamim, nikushukuru sana kwa kuweza kuja kututembelea katika kipindi chetu hiki cha Mimi na Tanzania. Nikutakie kila laheri katika kazi yako unayofanya. Ni kati ya mwanamke ambaye umeweza kuleta mabadiliko katika masuala zima ya mitandao ya kijamii.
Nashukuru sana.
Tunaamini tuko pamoja. Wapenzi watazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Mimi na Tanzania. Leo hii tulikuwa na wana mitandao ya kijamii ambao tunao wengi Tanzania, lakini watatu wameweza kuwakilisha wenzao. Tulichagua blog ya kwanza ambayo ilikuwa ni mambo ya jamii, nyingine ikiwa na mambo mchanganyiko, sana sana mambo ya entertainment, na nyingine ikiwa na mambo ya kijamii vile vile ambayo ilikuwa ni ya Majid Mjengwa, John Bukuku na Shamimu ambaye tumefunga naye kipindi kwa sasa. Tumezungumza mambo mengi, lakini kikubwa ni je, blog inachukua nafasi gani katika jamii? Na je, mabloggers wanaotoa habari hizi wanaiangaliaje Tanzania na msomaji wake, kama sio Mtanzania aliyeko duniani kokote pale, tuwaamini kiasi gani? Kutoka Channel 10, usiache kutazama vipindi vijavyo. Ni mimi Hoyce Temu, kipindi ni Mimi na Tanzania. Kwa maelezo zaidi na vipindi vilivyopita, ukitaka kuangalia video zake, tembelea website yetu ya www.miminatanzania.co.tz. Alamsiki.